Tumesema yeye na Ruto wakule, siku yao itafika tu, na tuwaambie masiku wa hesabu. Mtu ni Alois, huyo ni yeye. Hata afanye aje, hata Koimburi alilia kwa choo, mtu ni Alois.
Wabunge wote, governor, MCA wote walienda kwa Kasongo.
Viongozi tumechagua kazi yao ni kukula na kunonesha hizo tumbo zao, hakuna kazi wana.
Hapa ni mahali penye wananchi wanapitia, mahali penye watu wa pikipiki wanafanya kazi yao.
Tunamwambia kwanza akule ashibe, hiyo ndio kazi yenye tumempea huko two term. Aseme two term na kukula ashibe, hakuna kitu kingine anaweza tusaidia. Kazi huku ni one term.
Mimi ni one term.
Asante sana.
Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩrori wakwa kũrĩa guothe ũracamũkĩra ũkĩrĩ kũnyita ũgeni na ngagũcokeria ngatho makĩria mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũkũguo Wĩteithie Estate kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩa ĩkoragwo Wĩteithie ĩkoragwo constituency-inĩ ya Juja, na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩ haha ũguo na waziri wa miradi mwenyewe, na nĩ njĩra tũkorwo tũkĩaranĩria nake igũrũ rĩgiĩ barabara ĩno ya Wĩteithie. Atatuambia kuhusu hii barabara ya Wĩteithie. Hata saa hii ukiangalia condition, gari saa hii zinapita kwa maji, na tutaongea naye saa hii, atatuambia jina yake, alafu pia tutaendelea. Karibu sana.
Asante sana. Tumerudi tena waziri wa miradi hapa. Tumerudi tena. Hapo juzi mlisema vizuri sana. Saizi hamtaki mambo ya siasa, mnataka kufanyia watu kazi. Sasa mimi ninauliza, hiyo kazi yenye mnasema mnataka kufanyia watu, angalia kwa background yangu venye kunakaa hapa, kunakaa aje hapa? Hapa ni mahali penye wananchi wanapitia, mahali penye watu wa pikipiki wanafanya kazi yao na watu wengine ambao wanafanya kazi yao. Utaniambia kwa kwamba mtu wa pikipiki wakati mvua inanyesha hawezi fanya kazi yake, pikipiki itakuwa inashinda kwa garage. Hiyo haitawezekana hiyo hata kidogo. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza wewe bwana MCA na bwana MP ambaye ni George Koimburi, ulipromise watu na ukaambia watu wewe ukienda huko unakuja kufanyia watu kazi. Sasa sisi tunauliza ni kazi gani Witeithie mnatufanyia? Sisi kama watu wa Witeithie tumechoka, na mimi kama waziri wa miradi pia mimi nimechoka. Sisi tunataka mfanye kazi tukuje tuzindue miradi. Hii barabara ukiangalia kwenye kobi sasa hii ni lori. Hiyo ni jam imewekwa hapa. Inawekwa kwa nini? Sababu ya maji. Wananchi wanatumia barabara. So mimi nauliza hii barabara inakaa tutaishi kuimba imba imba tukisema barabara itengenezwe. Sasa hii mvua imenyesha, maji ndio hii imekwama hapa. Hapa inakaa river, hebu niambie. Hata kama ni wewe bwana mheshimiwa tukwambie utembee, utatembea hapa kweli? Au utatembea? Kwa hiyo sisi tunaomba hivi bwana, wewe bwana Koimburi. Kuja Witeithie, suluhisha suluhisho ya watu wa Witeithie, watu wa Witeithie wafanyie maendeleo. Na kama ni hapa kuna shida, mtengenezee watu barabara, kazi iendelee ama namna gani?
Kulikuwa na habari ya kwamba ati Bwana Koimburi ameweza kupewa mradi ya barabara ya Witeithie mpaka Nyashafa, Marafa hivyo, ama kulienda aje? Kulikuwa kwamba kulikuwa na notice ya one week, kulienda aje?
Haya, hiyo mambo ya notice unaona kuna mabloga walikuja wakapost poster ya hiyo map yote ya barabara yenye ilipotea tengenezee watu wa Juja, watu wa Juja. Na kuna mahali Witeithie iko inaonekana. Sisi tunauliza hiyo ya Witeithie kwani imeenda wapi? Imeenda wapi bwana Koimburi? Hata sisi ni wananchi kama watu wengine. Na kama tuwapatia kazi, tuwapatia kazi mfanyie watu wa Witeithie kazi. Hatutakuwa tunakaa kila wakati Witeithie ni maandamano. Hatutaki maandamano, tumechoka na maandamano. Mtufanyie kazi sisi kama wananchi wa Witeithie, na mimi kama waziri wa miradi mkifanya kazi au unaona tukipiga kelele. Sasa hizi mkae mkijua, msiongoje mkuje mtengeneze hii barabara wakati yenye kampeni inafika ndio mkuje mkulie barabara mseme mlifanyia watu kazi. Sasa hizi tumekuwa nyingi sana. Kwa hivyo wewe kama unangoja kampeni ifike na uje utengeneze barabara hapa, ole wako. Sasa hizi sisi kama watu wa Witeithie tutakuwa tunakupatia kazi kulingana na kazi ambayo umefanya kutoka ukae miaka yote 5. Si mwaka ya mwisho na mnakuja kusema mnataka kufanyia tu kazi. Mimi kama waziri wa miradi, mimi ni mtu ambaye nataka straight na naongea ukweli. Na kama unafanya vizuri mimi nitakwambia unafanya vizuri. Kama ufanye vizuri mimi nitakwambia ufanye vizuri. Tunasumbuka kwa hii barabara ya Witeithie. Na tukimalizana na hapa tunaingia hapa soko, uone venye soko inakaa. Mnasema mnafanyia wananchi wa Witeithie kazi. Hakuna kazi mnafanya.
Yeah. So kwa hivyo hiyo barabara ilikuwa tu propaganda ama unataka kusema aje? Kwa sababu umesema kwamba bloggers walipewa kazi ya kupost ile poster, ama ilikuwa propaganda ama kulienda aje?
Hii ni propaganda yenye mtashinda propaganda yenye imejaa Witeithie ni ingine yeweki. Witeithie ndio mtaa yenye ni kama tunanga viongozi na ni kama hatuna. Na kama mimi ninadanganya, bwana MCA kama alikuwa anapitia hapa angetengeneza. Lakini juu atumie barabara, anatumia barabara yake ingine yenye anajua mariko. Na yeye tulichague kiti, aende apiganie watu kwa bunge. Apiganie watu wa Witeithie. Si ataenda jipiga apiganie tumbo yake. Sasa hivi tunataka tuseme hivi, msianie ati wakati siasa itafika, mkuje mtengenezee barabara tukuje tuwachague. Kwanza tutakuwa kwanza kuwaangusha.
Ni mfanye haraka na mfanye bidii, mkuje msaidie watu wa Witeithie, tunaumia bure bwana.
Unaweza nataka tusalimiwe na rafiki yako hapa wa boda. Anaweza tuambia changamoto ambazo kwa toa nini? Kwa toa idea. Atuambie changamoto ambazo watu wa pikipiki wanapitia wakati ambapo wanabebea hapa, kwa sababu nikiangalia hapa naona ya kwamba hii ni stage ya pikipiki, kuna watu wa boda ambao wanabebea hapa, lakini sasa kuna changamoto ambazo mnapitia kwa sababu ya barabara za Witeithie. Unaweza semaje kuhusu hiyo?
Barabara kama hii unaona hapa, hii ni sewage. Hii ni sewage imechangana maji ya mvua. Tuko na shida mingi kama sisi watu wa boda boda, by the way. Tuko na shida mingi. Tunaangusha customer, huyo customer anakosa kulipa. Ukiangusha mzigo ya customer hapa ni kwa soko, kubeba cabbage nini vitu vya kula, ukianguka kwa hii sewage hata kulipa unamlipa vitu zake. Tuko na shida mingi sana bwana Koimburi. Mwetheri, kuja changamkia wazee wa boda, mtu wangu. Wewe ni MCA wetu tulikuchagua, lakini sasa umetulet down. Mwetheri, tafadhali Koimburi, umerudi kwa serikali ndio tutetee. Lakini kama umeruka mkonjo na ukanyanga sasa hii barabara imekuweka aibu. Kuja tengeneza barabara bwana Koimburi, tafadhali. Niko na hiyo tu.
Kuna hiyo tu. Asante sana kwa kushikia pamoja nasi. Mwirori wakwa, sasa tutaelekea pale kwa soko tuweze kuonyesha, tuweze kuongea na watu wa soko watuambie jinsi Witeithie.
Asante sana mtazamaji wangu, moja kwa moja kwa hisani ya DM Digital TV na Ngahu TV tumeweza kuwadia kwenye kaunti ya Kiambu kwenye gatuzi kuu la Witeithie. Ana manake siku ya leo tumeweza kuingia kwenye soko kuu ambayo inasemekana kwamba hii ndio soko kubwa ya Witeithie, na bila shaka unavyoona siku ya leo inakuwa ni mvua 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 kila mahali, na ukiangalia ndani, bila shaka ukiangalia chini inakuwa ni matope. Pia mimi mwenyewe nakuwa na ugumu wa kuondokea matope ili niweze kupata kupita. Na bila shaka siku ya leo tumeweza kuadia mtaa huu kuhakikisha kwamba tungependa kujua mengi kuhusiana na soko yetu ya Witeithie. Manake inasemekana kwa kwamba wanasema siku zote serikali inafaa ingilie kati soko kuu ya Witeithie, kwa maana wale ambao wanakuja kufanya biashara yao hapa ndani wanasumbuka kwa sana. Unapata pia kuwa kwamba mama kama huyu ambaye ameweka bidhaa zake hapa chini anafanya biashara yake safi, na bila shaka unapata customer pia anasema kuwa kwamba haezi nunua kitu ambayo imepata uchafu. Na ukiangalia hapa ndani vile vile hapa pia ukiangalia chini, hiyo ni maji, maji yote ambayo inatoka all the way kule kwa barabara ikiingia kwenye soko, na hii ni soko ambayo wananchi na wakazi wa Witeithie wanapata kutumia kila siku na kila wakati. Na je, wanauliza kwamba serikali mlichaguliwa mfanye kazi gani? Na ukiangalia kwa kwamba wanasema kaunti ya Kiambu wanasema kwa kwamba saa hizi hawataki siasa mingi, na bila shaka wananchi wanashangaa kuwa wanajiuliza kwamba na je, walisema wameingia pale ofisini kufanyia wananchi wa Witeithie kazi, kazi ipi ambayo imefanywa hapa? Ukiangalia hapa, huyu ni mzee ambaye ako na bodaboda ameweka bidhaa zake pale, anangoja kuondoka aende. Na je, mimi nauliza kuwa kwamba maji imejaa, matope imejaa, na je, akiangusha biashara ya mtu chini atalipa ama mwenyewe atakosa kumlipa pesa yake? Bila shaka tutakuwa tukiweza kujua mengi kuhusiana na mambo ya soko hii ya Witeithie siku ya leo. Na ukiangalia hapa vile vile, ukiangalia cameraman wangu, ukiangalia bila shaka pia hii ni maji ambayo tunatoka upande ule mwingine ikiingia, kana kwamba inaonekana hii ni mtaro ambayo iko na maji yenyewe inakuwa ni maji ya sewage. Ukiangalia maji machafu zaidi, na hapa ndiko mahali ambako watu wanauza bidhaa ama vyakula vya watu wananchi kukula, na bila shaka tungependa pia kuingia ndani ili tuweze kupatana na wakaazi na wananchi na wale wanabiashara ambao wako hapa ndani waweze kutuelezea mambo mawili matatu kuhusiana na soko kuu ya Witeithie. Asante.
Endelea.
Asante sana mwenzangu, nilivyokuambia hapo awali tutakuwa tukiweza kupatana na yule jamaa ambaye ama mkazi ama mwanabiashara ambaye anafanya biashara yake hapa kwenye soko kuu ya Witeithie. Moja kwa moja ningependa aweze kuambia media yetu jina yako ni nani na leo unahisi vipi kuhusiana na mambo ambayo mvua imenyesha leo na biashara yako inaendelea vipi kuhusiana na mambo ya soko hapa siku ya leo. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa George Motia.
Sauti.
Naitwa George Modia.
Haya, sawa.
Sawa.
Naitwa George Modia. Niko huku Witeithie na niko na nauzanga ndani ya huku soko. Nilichagua watu wa soko wa mbunge wa huku Juja County.
Juja. Juja sub county.
Sub County. Sasa mvua inanyesha watu hadi Wanapitia pahali kuna matope. Wabunge wote, governor, MCA wote walienda kwa Kasongo. Sasa mi tunasema wakuja watengeneze hii soko kama Murang'a. Murang'a kuna watu wanaekanga hadi kabla huko, hakuna matope, watu wanaendeanga hadi juu huko. Sasa tunataka county kujeni mtengeneze soko huku ndani.
Okay. Na sasa wewe kama mfanyabiashara wa hapa soko ya Witeithie umesema kwamba mlichagua viongozi wakaenda kwa Kasongo wote, si ndio? Na je, wewe saizi wewe kama mwanabiashara ungependa kusema saizi siasa weke kando, wafanyie watu wa Witeithie kazi? Wewe kama mwanabiashara wa hapa unahisi vipi kuona kuwa kwamba customer anakuja anakuambia kuwa kwamba ndani yako iko na matope sitanunua? Unahisi vipi wewe kama mwanabiashara wa hapa?
Nasikianga vibaya sana kuhusu biashara, watu hadi kama mvua inyeshe, customers hawawezi kuja huku ndani kununua kuhusu Kupita ni ngumu kuhusu mvua inyeshe, kote ni matope.
Kupita ni kukuja ni ngumu eh? Aya, na ungependa kuambia aje MP wetu wa Juja Bwana Honorable Koimburi, ungependa kumwambia vipi kuhusiana na mambo ya hii soko?
Akuja tengeneze soko, waache siasa mingi, waache masiasa mingi za kwenda kupiga kama mtu wa huko kama Gachagua anaenda kupiga Gachagua kwa nini? Siasa mingi akate alichaguliwa akuja atengeneze Afanye kazi.
Afanye kazi. Kwa hivyo message yako wewe kama mwanabiashara wa hapa ni kwa kwamba MCA bwana MP afanye kazi.
Ndio.
Na message yako kwa MCA ambaye ni wenyu wa Witeithie hapa, ungependa kumwambia vipi kuhusiana na mambo ya hii soko? Kwa miaka nenda miaka rudi, imekuwa ni miaka sasa, saizi ni miaka 5 inaenda kuisha na hakuna maendeleo ambayo mmepata kama wafanyabiashara wa Witeithie, ungependa kumwambia nini?
Hadi yeye akuja afanye kazi, aache siasa mingi, waache hadi governors, MPs, senators wakuja watengeneze huku soko kuhusu watu wengi wanaenda wanapiga siasa na 2027 inakuja karibu, iko karibu kufika. Waache siasa mingi.
Kwa hivyo umesema kuwa kwamba waache siasa mingi, umesema governor, ukataja MP, ukataja MCA, wakuje wote wasaidie watu wa Witeithie.
Ndio.
Na ukasema saa hizi siasa weke kando.
Waache waeke kando.
Na pia nimesikia umesema kwamba 2027 inafika na watakuja wengi sana. Wakikuja hii wakati kama watakaofanya hii kazi utawaambia nini?
Tu tunaondoa wote.
One term, one two term.
Ni one term,
Mimi ni one term.
Asante sana mwenzangu, ulivyoona hapo awali tumeweza kuwa na mfanyabiashara wa hapa ambaye vile vile amesema kwamba kwa sasa watu wanasiasa wetu waache siasa mingi, waje wafanyie watu kazi. Ukiangalia hapa pia vile vile inakuwa ni matope na maji mingi ambaye hata mwananchi hawezi kupita kama alikuwa anakuja fanya biashara yake siku ya leo. Na bila shaka pia nitakuwa nikienda pale mbele niweze kupatana na wanabiashara wengine pia tuweze kujadili nao na kudadavu mambo mengi kuhusiana na hii soko yetu ya Witeithie. Na basi sijui kama tutapata huyu mrembo pia tuelezee mambo mbili tatu ama amesema ako sawa. Asante sana. Kwa hivyo tunasema kwamba tuko kwenye soko kuu ya Witeithie, Witeithie Market ambayo wananchi wanasema kwamba wanahitaji kufanyiwa kazi, wanahitaji kufanyiwa maendeleo na kilio chao siku ya leo ni wawekewe kabro kwenye soko hii, maana miaka mingi imekuwa ikipita, lakini hakuna kazi ambao wamekuwa wakifanyiwa hapa kwenye soko hii ya Witeithie. Na ukiangalia hapa siku ya leo vile vile, ukiangalia hapa unapata wafanyabiashara wameweza kufungua pale vile vile mtaro wanaongojea maji ipite pia siku ya leo kwenye soko kuu ya Witeithie. Na bila shaka ningependa nipatane na mmoja pale wawili ili waweze kutuelezea ni nini ambayo imetuma wakafanya hivi kuwa kwamba bado tuko na serikali siku ya leo kwenye soko kuu ya Witeithie. Wacha tuone nani tutakuwa tukiongea naye hapa ili aweze kutuelezea mambo mbili tatu kuhusiana na mambo hii ya Witeithie. Karibu sana dadi. Kwa majina yako wanakutambua kama nani? Siku ya leo kwenye TV tunakuona pale na kutazama. Tumeweza kuingia kwenye soko ya Witeithie na ningependa tuelezee mambo mawili matatu kuhusiana na soko ya Witeithie. Kutoka mwaka ambaye mliweza kuchagua viongozi, wamefanya kazi ipi kwenye soko hii?
Oh, kwa majina naitwa Kiengei. Mimi ni mkaaji wa huku Witeithie.
Viongozi tumechagua kazi yao ni kukula na kunaonyesha hizo tumbo zao, hakuna kazi wanafanya. Ona huku gavana anasema anafanya kazi, anafanya kazi gani? Hii ni kazi na hii ni soko inakaa huko takataka, tunarusha vitu huko. Hii hatutaki, tunasema ni one term.
Na ningependa uweze kuniambia soko hii ya Witeithie imeishi kukaa hivi kwa muda, mmekuwa mkiomba muweze kuwekewa kabro ama kitu yote yenye mvua ikinyesha mwananchi atakuwa ni rahisi kwake kuingia ndani. Mmekuwa mkiomba ama kitu kama ziwa. Sasa saizi nimepata hapa mnatoanisha hii sewage mkitupa kando. Nini nimetuma mkafanya hivi?
Huku wananchi wamelia, wamelia sana, wanasoko wana shida huku wakiita viongozi wao hawaoni. Kazi yao tu ni kukuja, wanaahidi wananchi, hakuna kazi wanafanya. Tunaweza sema huku tumetoka huko barabara, huku ni mwaka wa 10 saa hii. Tangu 2017 saa hii ni 2026.
Na message yako kwa governor wa Kiambu County ambaye ni Daktari Kimani Wamatangi, unapenda kumwambia nini?
Huyo tunamwambia ni one term. Kama hafanyi kazi huku ni one term. Azidi hata akifanya aje atakuwa one term.
Na iwapo kama atafanya juu chini awatengenezee soko, atakuwa one term ama bado tutazidi kumpatia kazi?
Yeye akikuja afanya wanasoko wakae vizuri, sasa roho zetu sasa ziko safi. Sasa atakuwa two term.
Kwa hivyo umesema akifanya kazi pia nyinyi mtampatia kazi tena.
Akifanya
Na bila shaka ningependa pia kuuliza kuhusiana na mambo ya MCA wa Witeithie ambaye ni Koimburi, kumradhi Mwiferi. Ni kazi gani ambayo amefanyia wakazi wa hapa ama wanabiashara wa hapa kwa soko?
Mweferi yeye tunaweza fanya, anafanya kazi hapa pale, yeye anasaidia kufungua mabarabara, tunaona hatuna shida na barabara, lakini soko ndani hatujamuona
Uko na uhakika kuwa barabara imefunguliwa vizuri kabisa? Uko na uhakika kabisa?
Tunaonana hata ni vitu zake huku, magari yake inafanya fanya kazi huku, yeye afadhali yeye.
Haya, asante sana. Na bila shaka ningependa moja kwa moja uweze kuongea na MP wa Juja ambaye ni Honorable Koimburi. Ungependa kumwambia vipi kuhusiana na kiti ambaye ama kazi ambayo mlimpatia ndiye afanye? Kwa sasa nimesikia akisema kwamba atakuwa anafanya siasa, ni kazi atakuwa anafanya. Wewe ukiangalia utamwambia nini pale kwenye media yetu siku ya leo?
Yeye Koimburi tunamwambia kwanza akule ashibe. Hiyo ndio kazi yenye tumempea huko two term. Aseme two term na kukula ashibe. Hakuna kitu kingine anaweza tusaidia huku. Mtu ni Alois, agoje Alois kwa uwanja. Huyo ni tu one term huyo. Asigoje kitu kingine. Hatuwezi chagua wananchi huku, wananchi wanahangaika, wananchi wanalia na wao ni kukula tu. Unaweza enda uambie ni two term na kukula. Si tuwaambie ni two term na kukula, na yeye ni one term.
Kwa hivyo maono ya Alois iko juu kidogo kuliko ya Koimburi.
Alois ni yeye anakula. Mtu ni Alois. Huyo ni yeye. Hata afanye aje, hata Koimburi alilia kwa choo, mtu ni Alois.
Hata ajiabduct. Hata akijiabduct.
Hata tunasema tutampelekea nini kitanda huko kwa Akae huko.
Abduction.
Kwa hivyo umesema kwamba message yako kubwa zaidi kwa MP wa Juja, umesema kwamba yeye aingie kwa kule ajaze tumbo.
Tumesema yeye na Ruto wakule. Siku yao itafika tu na tuwaambie masiku wa hesabu. Masiku wa hesabu sisi tunawangoja tu.
Na sasa kwa sababu sasa saizi wako kwenye kiti ya serikali, kuhusiana na mambo ya hii soko kwanza, ungependa kuambia nini kama sasa hivi saizi wako hapo kwa kiti?
Saa hii hatutaki watufanyie kazi. Sisi wananchi tutajifaidi, tutajua venye tutafanya. Sisi tunataka wao wamalize na kukula, wakimaliza na kukula 2027 watugojee kwa ballot.
Asante sana mtazamaji wangu, ulivyosikia hapo awali, huyo ni mfanyabiashara wa hapa Witeithie kwa soko, na bila shaka pia nitakuwa nikiweza kupatana na secretary wa soko pia aweze kutuelezea mawili matatu kuhusiana na mambo ya soko. Ehe, karibu sana, karibu sana mwenzangu, karibu sana mwenzangu. Umesema ni baadaye. Asante sana. Moja kwa moja nikiripoti kwenye TV yetu ya DM Digital TV na Ngahu TV. Mie wako nite waziri wa miradi. Asante.